Online TV nite Kusholamani, of course all the way toka Watamu mpaka sasa tuko kwenye mji wa Kilifi. Asikwambie mtu, tuko katika sehemu ya Crack Sound Records, ikiwa hapa ndo jiji la muziki, hapa ndo nyumbani kwa muziki mizito mizito. Alafu kuna mengi utajifunza, so tegea.
Yeah. Joe Budge hapa hivi. Yeah. On this one. Yeah. Medallion. Let go. Yeah. Mita ya kati mimi nasonga tu kwa kasi. On this one. Yeah. Medallion.
Maji wa Watamu Online TV, kama nilivyokuambia kwamba tuko Crack Sound. Of course leo tumejaliwa kuwa na producer msanii. Sizungumzii mtu mwingine, nazungumzia kuhusu Dhilly Dhilly. Ni furaha yangu na naamini kwamba pia utafurahia kufikia mwisho wa interview hii. Mambo vipi kaka?
Mambo poa sana ji baba.
Vipi wanakuhitaji, hebu jitambulishe tena.
Kwa majina kamili wananiita Fadhili Tsuma, lakini kwa majina ya usanii wananiita Dhilly Dhilly.
Okay, kwa hiyo ile Dhilly Dhilly imekuja na neno fadhili.
Ya kabisa, kutoka Fadhili yani wakachukua.
Labda tuwakumbushe mashabiki pale nje. Dhilly Dhilly ni msanii aliyeimba hit song ipi? Unitajie hit song na pia unipatie mstari mmoja.
Kusema kweli ni nyingi yani, lakini ile ambayo ilinitambulisha kwa game ilikuwa ni collab ilikuwa nimefanya na Shabiki yani, ilikuwa inaitwa Mapenzi Ndivyo Yalivyo. Ya mapenzi ndivyo yalivyo, mapenzi ni matatizo ya hiyo.
Mapenzi ye.
Mapenzi vikwazo, mapenzi ye.
Okay, vizuri sana. Sasa Dhilly Dhilly, mimi nimetanguliza kutambulisha kama producer msanii. Hebu tuambie leo tukuweke wapi, kwa usanii ama kwa producer?
Huwa napenda kujitambulisha kama msanii yani.
Okay.
Ya though wengi siku hizi wanasema production yani mziki nimekuwa tu poa zaidi yani, lakini mi hupenda kujitambulisha kama msanii. Kwa production tu ni hiyo juzi juzi kuanza production, lakini sana sana mimi ni msanii yani. Kabisa.
Hongera sana hata kama umependa kazi zako, jina lako limekuproceed, jina lako limefika mbali.
Kusema kweli shukran sana kwa hilo yani, lakini mi huwa napenda kutoa appreciation sana kwa mwenye amenilea mpaka nimefika hapa, J_CRACK yani kwa sana, yani si unajua yani mkongwe. Ya lazima yani utoe shukrani kama mtu amekufanyia mambo mema, amekuonyesha hapa na 1 2 3. Kuna wengi wanatamani, ushaona, angalau waonyeshwe production au sio, lakini hakuna huo, hawana mtu wa kama hivyo yani, so mi natoa shukrani sana kwake
Kwa hiyo uhusiano uliopo kati ya wewe na J_CRACK ni kwamba ni mentor wako, producer na pia mentor.
kabisa, yani kama father figure tuseme ya kabisa, yani amenimenta kila kitu ndio nifike hapa yani mimi shukrani tu sana.
Labda nikuulize, najua kwamba J_CRACK anafanya kazi na wasanii wengi na watu wengine tofauti. Inakuwaje ile chemistry ambayo iko kati ya wewe na J_CRACK? Unafikiri labda nini ambacho kinaleta ile chemistry?
Nasema tu katika hii kazi ama katika mambo mengi yani, sisi kama binadamu unajua kuna ile uhusiano wa mtu ama pengine mtu na mtu kuingiliana yani, ushaona urafiki ile kubond yani kila kitu yani ile mtu anakufeel yani natural yani, ushaona ya hicho ndo naweza sema ni sana sana, na pia bidii ya mtu, uvumilivu, ushaona vitu kama hivyo vinachangia kujituma kwa sana.
Kwa hivyo bidii iliyopo kati ya wewe, bidii iliyopo kwako ndio imeleta hiyo chemistry kati ya wewe na J_CRACK. Labda umekuwa Crack Sound, umefanya mambo ya usanii ama mambo ya kuimba kwa muda gani Crack Sound?
Naweza sema kama naenda mwaka wa 7 sasa hivi.
Mwaka 7.
Mwaka wa 7. Ya, yani nikisema tu yani kutoka nimeanza muziki official yani nimekuwa hapa Crack mpaka sasa hii yani ni muziki kutoka ni msanii mpaka sasa hivi nikasomea hiyo production miaka 7.
Mbali na kuwa una produce na labda unaimba katika studio ya Crack Sound, umesainiwa hapa ama ikoje?
Kusema ukweli kwa sasa hii hakuna kusaini, si ni ile tu kwamba urafiki, unajua ni ule urafiki ambao tuko nao na ule undugu ambao tumejenga, ile bond nini, huko kwingine pia unaingiza nguvu zingine. Yeah.
Wakati unaanza muziki, ilikuwa vipi kufanya kazi na studio na wasanii ambao ni wakubwa tayari kama ulivyotaja kina Pat C, kina Shabigi, kina Mr. Bado, ilikuwaje?
Ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu unajua wasanii kama wale time hiyo walikuwa top of the top, yani ushaona kama Mchafuzi ama tuseme Pat C, tuseme Shabigi, lakini utakuta kitu ambacho kilikuwa kinarahisisha ni ile kwamba nilikuwa karibu na Jay, na Jay alikuwa Ana deal nao vizuri sana, anatengenezea kazi wao. So ni kitu rahisi, nikishafanya kazi anakuja anamwambia basi kuna baba mdogo wangu hapa hivi nataka kumfanyia hivi kidogo ile, lakini kuliko ile kwamba mimi ati ningemfuata mimi yule msanii, ushaona.
Kuna watu wanahofia kwamba nikienda kwa producer ambaye ni msanii ataiba idea yangu. Ikoje kwako?
Kusema ukweli yani mimi sijapatikana na skendo kama hiyo, kwa sababu mimi kama msanii najiamini yani sana katika utunzi, katika nafanya kuzisikia tu yani kabisa.
Kwa hivyo hawajawahi kuwashawishika kuiba idea ya msanii?
Mimi kabisa sijawahi iba, hata labda wao waniibie mimi yani.
Unajipigia debe sana. Unaamini katika nguvu ya collab ukizingatia kwamba hit song zako mbili zote ni collab?
Yeah, okay, kusema ukweli kama unaanza mambo.
Epher T, vizuri sana umenikumbusha jina la Epher T. Maisha yako ya muziki, umewahi kupatikana katika skendo hadi ukahisi kama unakata tamaa unataka kuachia muziki?
Skendo mimi sijapatikana na skendo ya muziki yani. Yani nitasema tu nimekuwa na smooth ride yani, ushaona. Though changamoto za muziki ziko tu, ya haziwezi kosa yani, ziko, lakini kupata tu skendo ambayo ni kali yani mpaka nifanye mimi nitake kukata tamaa ya muziki, da bado bro yani.
Hazikosi.
Nitasema tu yani Mungu mkubwa tu amenijalia yani mengi tu yani. So
Ukiwa kama kijana, msanii ambaye ni kijana, unakabiliana vipi na changamoto ya mafans wa kike ambao muda mwingine wanaleta tafash sana?
okay, sana sana hii ni vitu vya kawaida yani, mapenzi yapo, ama tuseme pengine mtu amekuona ama ameona wewe uko na jina ama pengine nini, ushaona hizo ni vitu ambavyo viko hata bila wewe kuwa msanii yani viko hivyo vitu. So ni ile tu wewe mwenyewe kile kichwani mwako yani kujua pengine wewe mwenyewe kujitunza yani, ama kujilinda yani, ushaona. So mimi sijaipata timu kumbo kumbo wa mademu ama mtu kasema niko na msururu. Ni ile tu mimi mwenyewe najiangalia kujichunga, lazima ujichunge yani.
Okay.
Ya kabisa.
Unakabiliana vipi na beef zilizoko kati ya wasanii hasa hasa wa Mombasa na Kilifi?
Okay, unajua kuna zile ambazo huwa ziko chini chini, vile tu kwamba industry ya Kilifi na Mombasa ama tuseme nini Coast kwa ujumla, hakuna wale mabloga ambao wanasema wanachimba hizi story ama kuzichocha.
Wanachocha.
Zimetokea nyingi, lakini sasa pia kiutu uzima tunasuluhisha, ushaona ya.
Tupe vision yako ama mpango wako katika mziki wako miaka miwili inayokuja, unajiona ukiwa wapi?
Miaka miwili ijao I wanna be a household name yani, ushaona, angalau ngeme ijulikane hata ikizidi East Africa nzima yani, ushaona ya. Hizo ndo ndoto ambazo niko nazo kwa sasa.
Milioni 100 rahisi ilikufikia?
Kusema kweli nilifanya kuiona view sasa hiyo.
Umekwenda kwa view sasa?
Ya kabisa, na haijanifikia mimi yani, ushaona.
Nataka kuamini uko peke yako. Unafikiri tunakosea wapi mpaka hela kama zile tunazikosa?
Hii system yetu ya Kenya tutasema hata si upande wa usanii peke yake, ni ile aliye juu ni apate aliye juu, kile ambacho atafikia kule chini kitakuwa ni kidogo ama pengine kitakuwa kishaliwa mapande tayari, ushaona. So zilitoka zilifika kwa wengine, lakini kwa wengine hazikufika, ushaona. Hiyo ndo Kenya yetu ambayo tuko nayo.
Mtu akitaka kukupata, that is kufanya mambo ya collab na issue zako za kisanii, akupate wapi? Nazungumzia kuhusu email na contact zako, labda mtu anataka kufanya kazi na wewe.
Tukiangalia mambo ya utandawazi sana sana, yani social media tunasema okay, utanicheki tu Facebook na new personal account Epher T Dhilly, yeah, Epher T Dhilly.
FTD.
Na kama ni page utaniangalia kwa Dhilly Dhilly, page ya Facebook hiyo. Instagram utanicheki @DhillyDhilly, hapo utanipata. Na pia ukiangalia Twitter utanicheck @DhillyDhilly pia, yani hivyo hivyo. Ama kama una la ziada unaelewa pale studio iko Kilifi Crack Sound Records, unakuja tu kama vipi yani.
Okay. Asante sana, amekuwa ni Dhilly Dhilly. Anajiita msanii producer, sio producer msanii. Elewa tofauti.
Vipi, ni Dhilly Dhilly hapa hivi, awezamini haya be haya. Usikose kusubscribe account ya YouTube ya Watamu Super Online TV, na niko ndani ya Crack Sound Records, au sio?
Ala, Joe Baja hapa hivi. Yeah. On this one. Yeah. Medallion.